Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Chama cha mpira barani Afrika CAF kimeweza kutoa ratiba na draw ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika. Katika hatua ya kombe la shirikisho robo fainali, klabu ya Simba Sports Club yapangwa dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao utaanzia Simba Sports Club wataanzia ugenini na ASEC Mimosas akianzia nyumbani, huku mchezo wa mwisho ukiwa ni wa jijini Dar es Salaam katika dimba la Mkapa Stadium ambapo Simba Sports Club atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, mchezo wa mwisho, huku ASEC Mimosas akiwa ni mgeni wa mchezo huo. Sasa Simba Sports Club kukutana na ASEC Mimosas mara baada ya kuwakwepa timu ya kutokea pale nchini South Africa, nazungumzia Stellenbosch pamoja na timu ya kutokea pale nchini Misri Al Masry, ambapo timu hizo mbili ilikuwa ni miongoni mwa timu tatu ambazo Simba Sports Club ilikuwa mmojawapo lazima apangiwe, ambapo tayari mmoja huyo tayari ameshaweza kupangiwa na klabu ya Simba Sports Club ASEC Mimosas. Hiyo ni draw ya CAF ambayo imeweza kufanyika jioni hii ya leo kuelekea mechi za robo finali kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika. Una mtazamo gani kuhusiana na Simba Sports Club kupangwa na ASEC Mimosas? Atatoboa mbele ya ASEC Mimosas na kutinga katika hatua ya nusu finali ama ataweza kutolewa na timu hii? Niandikia maoni sema section ya mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see the next time.